New Delhi nchini India, viongozi wa kundi la nchi tajiri na zinazoinukia kiuchumi duniani la G20 wanaendelea kuwasili mjini humo kwa mkutano wa kilele wa kila mwaka unaoanza kesho Jumamosi kujadili sera za usalama wa chakula, matatizo ya madeni kwa mataifa yanayoinukia kiuchumi na jinsi ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, rais wa China Xi Jinping na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin hawatahudhuria mkutano huo na badala yake wametuma wawakilishi. Zaidi ni kutoka kwake Babu Abdalla.
Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov tayari amewasili India kuongoza ujumbe wa Moscow kwa niaba ya Rais Vladimir Putin. Putin hatohudhuria mkutano huo wala kuhutubia kwa njia ya video katikati ya msuguano kati ya Moscow na baadhi ya nchi wanachama wa G20 juu ya vita vya Ukraine. Rais wa China Xi Jinping pia hatohudhuria mkutano huo na badala yake atawakilishwa na Waziri Mkuu Li Qiang. Kabla ya kuwasili kwa Lavrov mjini New Delhi, taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilielezea kuwa mzozo wa Ukraine ulichochewa na Marekani na bado nchi hiyo inaendelea kuongeza mafuta kwenye moto na hivyo kuhatarisha usalama wa Ulaya. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak aliyewasili New Delhi mapema leo mchana amesema kuwa kutokuwepo kwa Putin kwenye mkutano huo kunaonyesha ni kwa jinsi gani kiongozi huyu wa Urusi anavyojichimbia shimo la kutengwa kidiplomasia. Gazeti la Uingereza la The Financial Times limeripoti kuwa Sunak anatarajiwa kumuhimiza Waziri Mkuu wa India Narendra Modi kuikosoa Urusi juu ya uvamizi wake nchini Ukraine na kutumia ushawishi wake kusaidia kumaliza vita hivyo. India kwa upande wake imesema leo kuwa nchi za G20 tayari zinakaribia kufikia azimio la pamoja na kuashiria kuwa wapatanishi wamepiga hatua katika kusuluhisha tofauti miongoni mwa nchi wanachama juu ya vita vya nchini Ukraine. India inataka azimio la mwisho la pamoja la G20 kujumuisha pia maoni ya Urusi na China. Hata hivyo, Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel ameeleza kuwa itakuwa vigumu mno kutabiri iwapo viongozi hao wa G20 wanaweza kufikia makubaliano juu ya azimio la pamoja na kutoa wito kwa hatua kali zaidi kuchukuliwa dhidi ya Urusi.
We need to encourage China to play a positive role at the global level and to defend the UN Charter and to defend the UN Charter and to defend the sovereignty of Ukraine.
Nadhani tunahitaji kuihimiza China kuchukua nafasi ya uwajibikaji katika ngazi ya kimataifa, kuutetea mkataba wa Umoja wa Mataifa na kutetea uhuru wa Ukraine.
Rais wa Marekani Joe Biden, Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak, mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman, Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, miongoni mwa viongozi wengine wanahudhuria mkutano huo.